Huu ushuru wa vibanda naosema ndugu yangu hapa alikuwa anakumbusha hapa, na kwa sababu hili wiki bila shaka watakuja, hawajafika, ilikuwa waanzie toka Jumatatu. Tukumbuke wenyewe tupeleke hii kufungiana maduka, hii biashara itatushinda, inakuwa ni TRA namba 2. Sawa jamani, ili lazima tusimame vizuri, lakini tuwe vizuri pia sisi. Kubali kulipa kidogo kidogo, ikiwa kulipa kwa pamoja huwezi, ili tunusuru kufunga maduka. Tunaelewana? Lakini manake ninaposema hivi kuna watu tayari wanadaiwa huko, na kuna watu toka mwezi wa kwanza sio, yaani amepewa control number ameweka, amepewa ameweka, amepewa ameweka, na ndio maana wakija kufuatilia unakuta wanakuwa na hasira. Kuna wale ndugu zetu wa halmashauri hatuwezi kuzuia hata kidogo, wanakuja kukumbusha, na ilikuwa wawepo toka Jumatatu. Sheria au kanuni hazikuondolee wewe busara na ustaarabu. Yaani unapofika, mimi hii situkani, nasema ukweli. Yaani unapofika mtu kafungua mgahawa hapo hana habari na yeye, pengine hivi vibanda tunakodishana, si ndio? Ni kweli wewe utambui kama amekodisha, lakini huyu mtu amepanga na amelipa kodi yake safi kwa mwenye kibanda. Amefungua mgahawa wake, chakula ameweka pale, unafika unafunga, yani huna habari kabisa, vyakula viharibike vimwagwe. Tunaharibu mitaji ya watu. Na hili tusiposhikamana au tusipoweka misingi iliyo imara, tutaendelea kuharibiana, sio vizuri hata kidogo.
Mpaka saa 1 dakika 30 na kitu anataka kukeshaga tu, unafanya nini? Kwa hiyo jambo hatuvumilii. Na mwingine tena wa mwisho amesema juzi, nataka nifungue duka langu na nina mambo ya utamaduni, nataka niingie usiku. Tukamwambia biashara hiyo hatuna, hakuna cha utamaduni, hakuna cha nini, ila sisi tunachojua ni baraka tu, hatutaki utamaduni sokoni. Sisi hapa tuna ulinzi wa kutosha, utamaduni kafanyia nyumbani kwako au wapi, ila sisi sokoni amani. Kwa hiyo tulimwambia kabisa kama utamaduni sisi hatuna utamaduni. Kwa hiyo sisi hatuna. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kufungua duka, fungua mahala peupe. Tunafunga saa 12:30, tunafunga saa 1:30. Muda huo ingia, hatuwezi kuruhusu ingie muda mwingine saa 9, saa 8. Hii biashara tu. Kwa hiyo sisi biashara zitaingia ni halali na zinatoka halali. Kuna majambazi wako hapa, nikitaja idadi hapa mnakimbiana hapa. Sisi tunao walinzi wa kutosha na hawezi kujaribu mtu yoyote, soko ni salama. Kwa hiyo tuseme hivi, anayetaka kujua idadi yetu wa walinzi ofisini, lakini ukipiga hesabu utapata idadi yake ya katasi kwamba wako wangapi, lakini sisi hatuwezi kukwambia idadi. Hatukienda kikosini pale uambie nataka nijue JKT mko wangapi, basi kutajia. Kwa hiyo nashukuru tujue hilo kwamba hatuwezi kutaja idadi ya walinzi, never.